Ujenzi wa soko hili la Mombasa kama ilivyofanyika kwa ujenzi wa masoko mengine Zanzibar ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ambayo aliitoa wakati akiomba ridhaa ya wananchi wa Zanzibar kumpa ridhaa ya kuiongoza Zanzibar mwaka 2020 alipokuwa anapita kwenye maeneo mbalimbali. Moja kati ya ahadi yake alipopita kwenye eneo hili na maeneo mengine ya soko, wajasiriamali ama wafanyabiashara waliomba Mheshimiwa Rais awawekee mazingira mazuri ya kufanyia biashara zao. Kazi hizi ambazo anazifanya Daktari Hussein Mwinyi ni kazi ambazo zinalenga kuwasaidia wananchi, kuwahudumia wananchi wa Zanzibar ambao wana mahitaji ya kufanya hivi. Haya hayajengwi kwa luxury wala kwa kitu chingine. Sasa wafanyabiashara wana haki ya kufanya kazi vizuri, ni sehemu ya Wazanzibari hawa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaangalia maslahi yao vizuri. Sasa wale wanaodhani kwamba haya yamejengwa kwa bahati mbaya, serikali tuko makini na tunajua tunachokifanya. Na wengine tunakuwa nao kule serikalini, wengine wapo nje ya serikali, lakini watoe wasiwasi. Sisi hata wao wakiamua kusema vyovyote watakavyosema, serikali yetu ya awamu ya 8 hatutorudi nyuma. Sisi tuna focus ambayo tumeiweka, kazi itaendelea. Na niwaambie, spidi hii ambayo mnahisi tunakwenda nayo, tumejipanga kuongeza kasi zaidi chini ya uongozi wa Daktari Hussein. Na tegemeeni kupata miradi mikubwa zaidi chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo ZSSF na taasisi nyingine, jipangeni vizuri, tunakuja na tunakuja kivingine kabisa. Dr. Mwinyi oye! Hii haina shaka inakwenda kuweka historia nyingine ya Zanzibar kwenye eneo hili. Wanakuja wageni wanashukuru, tunashinda sisi Wazanzibari kweli? Hatuoni kweli haya yanayofanyika kweli? Hatuoni Zanzibar mabadiliko makubwa? Bado tunaendelea kupandikiza chuki, tunaendelea kupandikiza fitina ili Wazanzibari wagombane. Muda huo umepitiwa na wakati. Wazanzibari hawa wanahitaji maendeleo. Hawaamini haya ambayo yanafanyika hapa, wanahisi kama ni ndoto hivi. Ndugu zangu, sio ndoto. Huyu ndio Daktari Hussein Mwinyi tunaomtaka, na tunasema Wazanzibari huyu tunamtaka mpaka 2030. Ili halina maneno. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie tutaendelea kufanya miradi hii na miradi mingine kwa maslahi ya taifa letu na kwa maslahi ya Wazanzibari wote. Hii ndio ahadi ambayo Daktari Hussein Mwinyi ameichukua. Ndugu zangu Wazanzibari, tuko kwenye kipindi cha shamra shamra ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo tunatimiza miaka 61. Tukisema mapinduzi daima, maana yake mapinduzi ni maendeleo. Na ndio maana tunafanya vitu vya aina hii.